Na bado mipango yenu ya kuolewa na mwanaume mmoja bado ipo ama? Hivi ilikuwa?
Ndio tunafuatilia sheria za dini kweli haziruhusu.
Ah, okay.
Tukiambiwa tu zinaruhusu.
Ah, okay, mnatamani muolewe na mwanaume mmoja.
Mm.
Kweli?
Haya.
Yeah, tukiambiwa
Eh.
Bedroom yetu moja.
zinaruhusu tutafurahi sana.
Kisharuhusiwa tu, yeye yupo katikati pale, yupo huku
Mm.
Na ashakuja mtu anataka kuwaoa?
bwana, mkono huu unaniuma na huu unaniuma, huu ananikanda huu ananikanda huu.
Wengi wengi hata
Kwa pamoja.
Wengi sana.
tukikuonesha DM, yani wengi wanaambia mtajeni
Eh.
Wengi mno.
mahali ndipo tayari na wataka wote.
Wawili.
Yani wengi wanataka wote wawili. Wengi sana kusema ukweli.
Kwa hiyo mnafuatilia.
Tunafuatilia sheria ya dini inaruhusu kwa sababu sisi wenyewe pia tunafurahi.
Tujiridhishe kwanza.
Mm.
Yaani ukuta huyu ana mtu wake lakini tunafurahi yule mtu akikaa. Kwanza yule mtu anakuwa anapenda. Japo huyu anajua ni shemeji, ila anapenda hata akituona wote. Twende labda tutoke sehemu tu wote wawili. Ana enjoy, unamuona sasa huyu ana enjoy. Ila hawezi tu kwa sababu tayari kuna heshima ya ushemeji, hawezi
Mm.
Kaweka.
kusema nakutaka na wewe au amwambie mtu
Eh.
Mm.
wake namtaka na wewe.
Haijatokea hiyo mtu akamtaka huyu afu akaja na bwana huyu.
Aka
Wanatamani na sisi tunajua wanatamani. Yaani kukuambia ndio ile nakwambia heshima inakuwa tayari ipo pale.
ndo hawezi.
Mtu anaona nikwambia namtaka na pacha yako, mtu ataona atakuona unamtamani pacha yangu.
Sasa
Unajua zile. Lakini hata ukimtesti kumuuliza
Mimi mmoja alishawahi kunitamkiaga.
eh.
Alishawahi kunitamkiaga
unaona.
Mm. Hatari.
mmoja hivi. Pita huko.
Bwana. Hapana.
Akaniambia natamani, yani kwanza kwa sababu kipindi hiko ujue mtu unajitafuta, wote mnajitafuta. Akaniambia hivi siku nikashika hela nyingi, nikaja pale kwa mama Chobis na range pale, naambia mama, hii hapa kwanza cha kuja kuchumbia wanao wote. Atanikatalia kweli? Nikamwambia pata range kwanza.
Connection yenu na Tale iko vipi? Kwa sababu back in the days nishakusikia story bana, moja kati ya watu ambao wanawapush ni Babu Tale, Mheshimiwa Babu Tale. Sasa sina hakika sana iko hivyo. Pengine labda ni moja kati ya watu ambao wako nyuma wanapush kazi zenu, ndio ndo management yenu ama imekaa vipi?
Hiyo yani tu naomba niiweke clear leo. Yani watu wengi waelewe vizuri.
Mm. Mm.
Ujue hiyo ya kwamba watu wana watoto wa Babu Tale wanasapotiwa na Babu Tale, wana management ya Babu Tale, imefanya kusema ukweli sisi kama sisi tumestruggle sana kupata bosi kwenye muziki wetu.
Mm. Mm. Mm.
Yani tumestruggle sana kupata tajiri wa kuinvest, tuingie makubaliano, tufanye kazi.
Mm. Mm.
Kwa kazi zote huwa sisi tunafanya wenyewe.
Okay.
Yani nimekwambia nimeajiriwa mwaka wa 9, mwenyewe nikijichanga huko, mama akipambana kule, meneja pale, tunafanya audio.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana unaona hatuna video nyingi.
Mm. Mm.
Ni moja kati ya kitu ambacho tumestruggle sana kwenye investment zetu, kwa sababu hatujafikia hizo nani za kuinvest zaidi kiasi hiko.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo Babu Tale ni baba yetu wa hiari.
Mm. Mm.
Marehemu baba yetu alikuwa rafiki yake sana marehemu Abdu Bonge, ambaye ni kaka yake na Babu Tale.
Okay. Natale. Mm.
Kwa hiyo ni baba yetu yani. Hata sasa hivi hapa nikiona sielewi nampigia baba, bwana sielewi.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tunasapotiana kiubaba, sio kwenye kazi.
Mm.
Na kazi zilivyo, Babu Tale ni baba mmoja ambaye yuko very strict na kazi.
Ah. Mm.
Mimi nishai kumfuata nikiwa naimba mwenyewe. Kumbuka nilianza kuimba peke yangu.
Okay.
Nikamwambia baba, mimi nataka kuimba. Tunafanyaje? Akaniambia, soma kwanza. Kwa nilipomaliza chuo nikamfuata, nataka kuimba.
Mm.
Akaniambia imba. So unajua, akaniambia imba.
Eh. Mm.
Kwa hiyo mimi nikaanza kupambana mwenyewe kutokea hapo.
Mm.
Kwa hiyo yeye ambacho anataka, mimi naamini ambacho yeye anataka ni ajiridhishe kwamba mabinti wako serious na wanachokifanya.
Mm. Na hii kitu. Mm.
Kwa hiyo siwezi kumpangia lini atajiridhisha, aweze labda kusema sasa anatuchukua moja kwa moja, au anatushika mkono anatupeleka kwa Simba, au anatupeleka anatufanyaje, yani siwezi kumpangia.
Mm. Mm. Mm.
Na mimi kwa sababu naamini kwenye ninachokifanya, Pacha anaamini kwenye tunachokifanya, atashawishika na kazi.
Mm. Okay.
Haijalishi ni kwa udogo kiasi gani, anaweza akashawishika na kazi.
Mm.
Isiwe ile kwa sababu kuna ubaba tumfanye afanye kile kitu ambacho labda yeye bado hajajiridhisha kwamba mabinti kweli ni waamini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo acha kazi imuaminishe, sio tu yeye, bosi yoyote, lebo yoyote, mtu yoyote ambaye anafanya investment kwenye mziki.
Mm.
Sisi tunafanya kazi kwa sasa hivi kwa sababu bado hatuna management, hatuna bosi.
Mm. Mm.
Kazi zetu ni moja kati ya target ya kuangalia, yani kuonesha mtu aone userious wetu aweze kufanya kazi na sisi.
Mm. Okay.
Na hatukatazwi kwenda kufanya kazi popote.
Mm.
Okay.
Here we go. Fresh Weekend.